Sasa wale waasisi waliamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa asili kabisa.
Ndio.
Kwa anabeba asili ya uungu na anakuwa ni Mungu sababu amezaliwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hiyo ina maana hiyo ni asili kabisa, si maigizo.
Okay.
Sasa Waprotestanti wanakataa.
Okay.
Wanasema kuzaliwa kwa Yesu hakuna maana ya kuzaliwa physically.
Okay.
Ni katika namna tu ya kuchaguliwa.
Okay.
Kwa hiyo uungu wake ni nafsi yenye uungu yenye mamlaka sawa na baba yake.
Okay.
Iko and iko eternal.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa Wasabato wao wa zamani wanasema alizaliwa. Ikawa ni kimbembe. Kwa hiyo wakabana kwenye mafundisho mangapi? Manne. Ili waingie huko wabidi wayaache.
Okay.
Kwa hiyo wakajitetea. Sawa? Kwa hiyo ili ujitetee sababu ukatae mafundisho.
Ndio.
Lakini wale jamaa wakamtoa mtu mmoja Moses, Protestant. Ni very smart.
Yeah.
Moses alikuwa amewasoma Wasabato sana Moses.
Okay.
Anawajua vizuri. Akasema huyu jamaa nyinyi ni waongo. Nyinyi mnakataa utatu, nyinyi mnaamini Yesu alizaliwa physically, na hilo fundisho mwingine mnaamini vile vile. Akawa na ushahidi wa vitabu.
Okay.
Alivyo wabana hapo ikabidi waende wakaandae vitabu vingine.
Okay.
Hicho Question on Doctrine na kingine inaitwa Coming of the Comforters, alafu na kingine kinaitwa viko vitatu hapo vitabu.
Okay.
Hiyo Question of na Coming of the Comforters na kingine nimekisahau kidogo.
Okay.
Hivyo vitabu ndio wakawapelekea.
Nasema tunatumia hiyo.
Sasa ile Coming of the Comforter, yule Ray Froom amechukua zile nukuu za Ellen G. White ambazo zina kama vile zinashabiana na kama na utatu, lakini sio utatu.
Okay. Okay.
Alafu pale juu akaandika title Utatu, Trinity. Akawapelekea. Jamaa wakasoma kina Moses, Wakasema mbona inawezekanaje? Vitabu vingine vinasema kuna nini? Trinity.
Yeah.
Tena inakuwaje sema labda wakajenga hoja kwamba zamani kule hawakuamini, ila baadaye wakafanyaje?
Wakaamini.
Wakaamini. Sio ndio sababu mpaka leo wanaamini hicho kitu kwamba wasisi wao kweli hawakuamini utatu, ila baadaye wakafanyaje?
Wakaamini.
Wakauamini utatu. Sasa lakini huyu Moses akawa amejua kuna hila, ila kwa sababu wana urafiki na Froom wa dhati wakayajenga.
Okay. Mm.
Kwa kanisa la Sabato likaingizwa kuwa kanisa la Wakristo.
Okay. Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa kipindi hicho sasa walishindwa dunia nzima limeenea kanisa wakati huo kidogo.
Ndio.
Sasa waumini wengine wanakataa mafundisho nini? Hayo ya utatu.
Ndio.
Sasa namna gani ya kuweza kuwafanya Wasabato wote waamini mafundisho hayo? Sababu ilikuwa ni viongozi wamepangilia. Unajua viongozi ni hatari sana. Ukisoma ile 9:16 Isaya, sema waongozao ndio wakoseshao.
Okay.
Na nyinyi ambao mnaongozwa na wao mmeangamia. Kwa viongozi wakiwa waovu wanaweza wakaharibu taasisi yoyote.
Okay.
Sasa wakafanya mambo ya uongozi ili kuvuna kwa ajili ya mapato.
Okay.
Tuko pamoja? Shina na mabaya yote ni kupenda nini? Pesa. Biblia inasema. Sasa baadaye sasa rafiki yangu ikabidi uanze harakati za kuyafanya makanisa yote yaamini mafundisho wale wanayokubali wao.
Okay.
Kwenye lesoni, Sabato na lesoni.
Ndio.
Na lesoni hiyo inafanyika kila robo. Na maana kwa mwaka wanagawa mara tatu, mara nne.
Okay.
Tuko pamoja? Sasa miezi mitatu. Wanasoma lesoni, kwanza kuanza mafundisho ya lesoni kuhusu Mungu. Kijanja tu kwamba Yesu ni nani, alichukua mwili gani.
Yeah.
Na mimi ninazo doctrine zote hizo, lesoni zote za kipindi hicho ninazo.
Okay.
Naweza nikawapa ushahidi.
Okay.
Kidogo kidogo wanaingiza chachu kidogo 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 kidogo. Baadhi ya mapastors wengine kwenye makanisa wakakataa. Na huyo jamaa walimfukuza Reform. Sema wewe ni mshenzi mkubwa kabisa.
Okay.
Una mafundisho yako ni ya uongo, kwa wanamfukuza kwenye makanisa hata anaingiza hizo doctrine. Kwa hiyo ikabidi wasubiri tena miaka mingine wale jamaa wafe. Wapingaji. Na mpingaji mmoja alikuwa anaitwa Anderson.
Okay.
Sawa? Huyu alikuwa ni balaa sana. Huyu ndio naweza kusema ndio pioneer wa kizazi cha pili aliyepinga sana mafundisho yale ya Ray Froom. Mwaka wa 80 ikafanyika mkutano mkuu duniani wa Wasabato, General Conference wa Marekani.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa huko ndipo sasa wakapitisha mtaala wa kanuni ya kanisa, maana kanisa la Sabato lilikuwa lina kanuni.
Okay.
Na wale waasisi walipinga nini? Kanuni. Wasema kanuni ni mwanzo wa uasi. Maana mwisho wa kanuni, sio kanuni, mwisho itachukua nafasi ya Biblia.
Ndio.
Hata makanisa yote unayoyaona leo wana kanuni zao za imani. Wataka kukuhukumu hawaji na Biblia.
Wanakuja na kanuni. Okay. Ndio nilichokuwa nataka niulize, kwa nini waliona wamfukuze Ndacha baadaye tu kuja na Biblia wamwambie si hapa imeandikwa kwenye Biblia.
Na aliwaita kwa hoja kwamba jamani, kama mtaka mnifukuze, tuje kwa nini? Kwa hoja za kibiblia. Na walifanya pale hoja pale Nakuru, na conference ya Nakuru ya Sabato, na mimi nikiwepo.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Sasa mwisho wa picha, hoja za msingi ziliwashinda za kibiblia. Wakasema kwamba sisi tunabidi tufuate tu kanuni za kanisa.
Kanuni.
Na mchungaji yeyote wa Seventh Day Adventist lazima aapishwe.
Okay.
Anapewa kanuni ya kichungaji na kanuni ya kanisa zamani.
Okay.
Tuko pamoja? Na pale Nakuru kule Moro tulifanya mdahalo na mapastors. Walikiri ukweli huu, lakini kwa sababu ya kanuni ikabidi watu si kwamba jamani nyie kaeni tu. Tuliamini kanisa, tuko pamoja?
Okay.
Sasa mwisho wa dhamiri na kusuta.
Ndio.
Kwa mwaka 80 Wasabato ndio walipata kanuni ya kanisa ya kwanza ya kidunia. Na 81 wakatoa tamko chini ya president wao Wilson. Acha huyu Teddy Wilson, huyu ni babake Wilson sasa. Huyu babake huyu mtu kwamba SDA sasa imekuwa miongoni makanisa ya Kikatoliki, ya Kikristo. Kwamba nasi tunaamini fundisho la nini? La utatu. Hapo ndipo kanisa zima likakubali nini utatu. Kwa hiyo kuanzia kizazi cha miaka 80 mpaka leo kipo gizani. Hakijui chochote. Hata mimi nimeingia ndani ya imani hiyo ni kizazi hicho hicho. Sawa? Nimekuta huu utamaduni huko na nikajua ndio hicho wanachokiamini. Ila baada ya kusoma vitabu vya zamani nikagundua kumbe tulipigwa. Na hapo kabisa SDA haikupi nafasi. Ukioji fundisho la utatu ambacho ndio fundisho la kiapo la kuingiza watu waumini ndani ya kanisa, unaumizwa.
Kwa nini hili fundisho limefanyika kuwa ni muhimu sana kwa SDA? Ukitoa tu kwamba kwa sababu Marekani wao walikuwa wanataka faida zile za kidunia za kusema labda hapa watapewa ruzuku, watapewa nini. Kwa kawaida kwa nini limefanyika kwamba ni muhimu sana? Yaani kwa nini linafosiwa? Kwa nini lina faida gani kubwa zaidi?
Si tu kwamba walichukua sababu ya manufaa. Kwa sababu foundation hilo fundisho lina miaka mingi sana rafiki yangu. Hilo fundisho lilianza miaka ya karne ya rasmi la karne ya 4 pale Roman.
Okay.
Konstantino baada ya hilo, kuna waumini ambao kama sisi leo unavyoona na kinandacha katika Ukristo kuna baadhi ndio kwa vile maskofu walikuwa wanaanza kuingiza hiyo doctrine ya utatu. Ila kuna wale wengine wanasema hilo si fundisho la mitume, ikaanza mgogoro. Kwa fundisho la Mungu mmoja na pekee na utatu na swala la Mungu lilikuwa halina msimamo kwenye kanisa lile la kwanza. Tuko pamoja? Hata la mitume, kanisa lile la baada ya mitume karne ya 4 pale. Ndipo Konstantino akaanzisha mkutano wa Nikea, kule Nikea akaita maskofu, hawakuja wote.
Okay. 3,000 wote waliitwa.
Ndio.
Okay.
Toka Korinto, kutoka Athens, sababu kilicho kanisa lilikuwa lina papa.
Okay.
Huyu mambo ya papa ni uongo, tutakuja hapa juzi tu.
Okay.
Kwa alivyoachia ule mkutano, jamani, mje maskofu mje msolve swala la uungu. Sawa?
Okay.
Ikapigwa beto ndani ya baraza la Nikea. Lakini mfalme akaja akahitimisha bado ule msuguano mkubwa sana, ndio akahitimisha upande wa wanautatu
Okay.
kwamba jamani Yesu walikuwa Yesu amezaliwa kweli, lakini kwamba hakuna wakati hakuwako.
Okay.
Sasa ina maana wengine wanasema kwamba Yesu alizaliwa, kuna wakati huko milele ambayo tukujui alizaliwa. Sasa ilikuwa conflict iko pale. Sasa Konstantino akabidi aanze kuangamiza hawa
Wanaokataa.
wanaokataa ili abaki na fundisho hili moja.
Okay. Moja.
Ila baadaye mwishoni pia na yeye alishawishiwa kwamba ulichokataa kile ni cha ukweli, akamrejesha yule Arius mpinzani, askofu mpinzani wa utatu.
Okay.
Lakini siku Arius anaambiwa sasa kesho kutwa utasimama kuongea hoja zako.
Ndio.
Usiku huo aliuawa, alikufa.
Okay.
Sasa wafuasi wake wakatafuta wafuasi kwamba alipewa sumu.
Okay.
Sasa toka hapo na Konstantino naye akawa amekufa. Sasa watoto wake nao wakaanza kuwa na mashaka na ile fundisho la utatu, waliuawa. Tuko pamoja?
Fundisho ni muhimu sana hilo.
Ni muhimu. Sasa lile sasa wale waliofuata wale kina wafalme kina Theodosius wa Roma walipiga marufuku, wakasema mtu yoyote ambaye hatakuwa anakataa utatu atahesabiwa si Mkristo na asitumie jina Katoliki.
Ndio. Okay. Okay.
Katoliki maana ni jina kwamba ni universal la wote, kwamba ni Wakristo universal.
La wote.
Na akitumia atauawa. Maana utatu ulivyo na mzizi mkubwa eh?
Okay.
Na kaja Justinian, mfalme Justinian baadaye.
Ndio.
Huyu ndio mwaka 538 akampa papa mamlaka.
Okay.
Akamteua papa mwaka 538 AD kwamba papa atakuwa ndio msahihishaji wa makosa na mkuu wa kanisa la nini? La ulimwengu kote. Sasa akiwa anasahihisha makosa, afu yeye ni nani? Anaamini utatu, atasahihishaje?
Okay.
Ina maana wewe ambao unaamini utatu, wewe ni kosa. Unatakiwa ushughulikiwe, sawa? Sasa ndipo kanisa la watu ambao wanaamini utatu au ambao wanakataa utatu walikuwa hunted. Kuna nchi tatu, kuna Ostrogoths, Vandal and Heruli ambazo ziling'olewa.
Hizo nchi zilikataa fundisho la Papa kwamba Papa wewe si kiongozi wa kanisa la dunia, halafu wewe pia unakataa amri 10 za Mungu na pia utatu ni fundisho la uongo. Hizo nchi zilishambuliwa zikang'olewa na maktaba zao zikachomwa moto zote, mpaka leo mna historia.
Okay.
Sasa miaka yote hiyo utawala mpaka wa Papa zaidi ya miaka 1000. Wakristo wanaamini nini? Utatu. Uone ilishaingia ndani.
Okay.
Sasa ukija wewe na siasa mpya utaonekana wewe ndio muasi. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato walianza kukataa hilo fundisho, baadaye wakarejea kule kule ambako wanakupinga.
Okay.
Na fundisho la utatu, rafiki yangu, wewe umejenga swali kwamba lina umuhimu gani?
Ndio.
Sije nikwambie habari njema. Fundisho la utatu linakubalika mpaka kisiasa.
Okay.
Hata hapa Tanzania kuna Umoja wa Wakristo TCC,
Okay. Okay.
unakuwa mwanachama kama unaamini utatu.
Okay.
Kama kuna kiongozi wa TCC hapa akatae, unakuwa mwanachama kama unaamini.
Utatu.
Kama uamini utatu hauingii kwenye TCC. Na pia kuna Umoja wa Kristo wa Kidunia WCC, World Council of Church. Kafungue Google kama hata anayetusikiliza hapa aingie akafungue ile website ya WCC, aangalie pale fakta za kujiunga.
Yeah.
Fakta ya kwanza, uamini nini?
Tatu.
UTATU Mtakatifu. Naishia hapo. Kuna kitu kinaitwa climate change, ushakisikia?
Climate changes. Yes.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio.
Wewe unasikiaje? Labda sijui nikaongea
Mabadiliko ya tabia ya nchi najua kwamba ni kuongezeka kwa joto duniani, yaani ni kubadilika kwa hali ya hewa ya duniani. Kama kuongezeka hivi kwa joto, maji kupungua, barafu kuyeyuka.
Sawa, ni kweli umeongea hapo, lakini kuna mambo mengi yamebezi hapo.
Yeah.
Sasa hiyo mabadiliko ya tabia nchi ishakuwa sera ya dunia, sera ya Umoja wa Mataifa na sera za nchi husika. Hiyo inabeba pia kuondoa viwanda,
Okay.
kupunguza uzalishaji kwenye viwanda, si kuondoa viwanda visiwepo,
Ndio. Kupungua.
kufanya kila harakati zile mashine zichenjiwe, zisiwe zile mashine za kutoa moshi.
Za kutoa moshi, okay.
Umeelewa?
Kwa ajili hiyo ya methane.
Na pia inaenda pia usichimbe mpaka mafuta, fossil oil.
Okay.
Mafuta yote ambayo yanatokana na ardhini usichimbe, maana hayo ukichimba yanatoa nini? Moshi.
Okay.
Kwa usitumie mafuta ya taa, usitumie petroli, utumie umeme.
Okay. Okay.
Usitumie gesi, utumie umeme.
Okay.
Mbona inavyogusa maisha?
Ndio.
Ukiikubali hiyo, dunia itaingia kwenye matatizo makubwa sana. Lakini wao wanaamini kwamba dunia itafanyaje?
Itakuwa sehemu salama.
Itakuwa sehemu salama tukifika 2030 kama tumechukua hatua hizo.
Okay.
Sasa maana kila nchi kwenye ina ofisi za Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Kwenye Umoja wa Mataifa kuna kitengo maalum cha mabadiliko ya tabia nini? Tabia nchi.
Yeah.
Na kila nchi inakuwa na waziri wa mabadiliko ya tabia nchi. Hapa Tanzania tunaye.
Ndio.
Na kuna ofisi ya East Africa ambayo iko pale Nairobi, ambayo ya Umoja wa Mataifa chini ya Jacob Muzuma.
Okay.
Waga anaongea vizuri kuhusu masuala ya climate change. Tuko pamoja? Sasa kwa Umoja wa Mataifa kuna ofisi maalum na kuna vikao ambavyo vinaitwa COP, juzi COP 21, COP 22, COP 28. Nitakuja nielezee vizuri.
Okay.
Wakati mwingine mmoja unioje hapo.
Okay.
Nikuelezee siri ya umoja wa nini? Wa mabadiliko ya tabia nchi.
Climate change, eh.
Ilianza vipi? Kuanzia mwaka 1972 kuna mpango Havi ambao utakuja kumkamata kila mtu.
Okay.
Kila mtu utachomoka pale. Ukisikia leo tumeondoa mifuko ya plastiki, ni harakati yenyewe.
Ndio. Okay.
Tuko pamoja? Sasa tusiingie huko.
Oh.
Sasa mpango ile COP 21 au mwaka 2015 pale Paris, katika mkutano mkubwa wa Umoja wa Mataifa wa climate change.
Ndio. Yeah. Ndio.
Baadaye wa viongozi na wa dunia na wasanii wa dunia walikuwa huko pale. Wakubwa kabisa, Arnold Schwarzenegger, Leonardo DiCaprio, wale Hollywood wale.
Ndio.
Wakawa wakisupport mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo walizungumza wale viongozi wa dunia. Mwisho wa siku wakakosa hoja mbadala.
Okay.
Lakini hoja mbadala ya kuokoa dunia ilitoka Vatican.
Okay.
Kuna waraka unaitwa Laudato Si.
Okay.
Laudato Si ambao ni waraka wa Papa uliandikwa kwa ajili ya kunusuru ulimwengu huu usiangamie.
Okay.
Balozi wa Papa akaupeleka pale kwenye Umoja nini Mataifa, ukasomwa. Viongozi wa dunia akiwemo Obama wakati ule wakasema Papa ni mbaraka wa dunia.
Ndio. Okay.
Huu mpango tumeupokea kwa dhati. Kuna sifa akapewa nyingi kwamba tukiusimamia mpango huu dunia itarudi kwenye kijani kibichi, dunia itaokoka. Sasa nenda kasoma ule mpango. Utaka huo mpango umetafsiriwa kwa Kiswahili pia, lakini hapa St. Joseph pale Dar es Salaam, kanisa kwenye maktaba yao, kanisa la Katoliki, utakuta huo Laudato Si, utaikuta.
Okay.
Ndani yake rafiki yangu kuna utatu.
Ndani ya huo mpango kuna Utatu Mtakatifu.
Ndio, nafikiri kwenye kipengele cha sura ya 232 kama sijakosea.
Okay.
Kuna Utatu Mtakatifu. Kwamba Utatu Mtakatifu ndio mlezi wa dunia hii.
Okay.
Ili dunia ipate mafanikio lazima iungane na Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay.
Tuko pamoja mpaka hapo? Kuna hiyo ni ulezi. Na humo ndani ya mpango huu inachofuata kipengele kwamba ili dunia pia iwe na amani na mambo ya climate change yapungue, turudishe utamaduni wa Jumapili. Jumapili ni iwe sabato ya dunia nzima, ya mabadiliko ya tabia, watu wapumzike, siku viwanda vifungwe, abo hospitali, mambo ya umeme, simu yawe kama kawaida. Lakini zile kazi ambazo sasa lazima makampuni yote, viwanda vizime, watu wapumzike. Kama uende kanisani, kaa ndani na watoto wako, familia.
Okay.
Tuko pamoja? Huo ni mpango. Sasa uone kwamba issue ya utatu ni serious.
Hai, kweli ni serious.
Tuko pamoja? Sasa mtu yote ambaye ana equation ataumizwa. Na hapa nikupe kidogo nyongeza.
Ndio.
Mwaka 1888 Marekani Wakristo waliungana, Wakatoliki na Protestanti, wakapeka muswada bungeni, bunge la Marekani, bunge la washiriki, la wawakilishi na bunge la Seneti, kwamba Marekani irejee utamaduni wa kuitunza Sabato.
Okay. Okay.
Ule mtasari unasema hivi: mtu yoyote atakiwa kupaswa kufanya kazi siku ya juma ngapi? Jumapili.
Okay.
Alafu na mtu yoyote ambaye ataukufuru utatu, nini?
Tatu.
Utakatifu, ataukufuru kwa kukataa au kusemea maneno ya ovyo, kosa la kwanza atalipa fidia paundi kadhaa ziko pale.
Okay.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kosa la pili utatobolewa, utapigwa alama ya B kwamba wewe ni mhalifu. Na unafanya ile ng'ombe inayochomwa, unaona ikiwa pigwa muhuri pale. Alafu unalipa fidia, na kama una fidia unaenda jela.
Mhalifu.
Ukirudia mara ya tatu unauawa.
Okay.
Hiyo 88 hiyo 1888. Lakini wakatokea Wakristo wenye nia njema wakapinga huo muswada. Sawa?
Okay.
Hiyo sherehe ikafanyaje? Ikayeyuka. Lakini waliapa, maana leo Marekani kuna umoja wa kitaifa wa Wakristo. Kuna kiapo kwamba tutahakikisha Marekani itarejea mfumo ule wa zamani. Kwa hiyo fundisho la utatu limeshikana na Jumapili.
Okay.
Na hiyo ndio Roman Catholic kwamba utatu Jumapili ilianzishwa ili kutukuza utatu mtakatifu. Hiyo ni Roman Catholic inasema.
Okay.
Kwa hiyo kama unashika utatu na unakataa Jumapili, wewe ni mnafiki. Sasa sisi tumeangalia upana huo tukasema tusio wanafiki. Tuko pamoja? Hatuwezi kujenga katika msingi ambao ni wa watu wengine. Mtume anasema kwamba usiende kujenga katika msingi wa watu wengine. Kwa sisi hatuwezi kujenga mafundisho ndani ya kanisa la Sabato la Seventh Day. Tunashukuru limetolea, tuko pamoja, lakini pia halina hatima ya uzima wa milele wa maisha yetu.
Okay.
Kwa hiyo ili tusiweze kuwa na disturbance, tumeamua tu kuwaacha wao waenende vile wanavyoenenda kwa uhuru kabisa wa imani na uhuru kabisa wa kidini, na sisi pia tuenende kulingana na mafundisho ambayo tunayaamini yana uthibitisho wa kibiblia.
Ngoja sasa. Kwa kusema hayo mnakataa kwamba sasa, yani mnakataa, kwa kifupi mnajitoa kwenye Ukristo, mnakataa kwamba nyinyi sio Wakristo kwa sababu wenzenu wanaoonekana, maelezo ulionipa hapa inaonekana wenzenu walifanya hivi ili wakubaliwe kuwa Wakristo. Sasa nyinyi kwa kusema hivi maana yake mnajitoa kwenye Ukristo, nyinyi sio Wakristo tena.
Hiyo si hoja kubwa. Kwa mfano hata Wayahudi, Yesu anasema kwamba wokovu kutoka kwa nani?
Ndio. Wayahudi.
Kwa Wayahudi. Yaani kwa hivyo.
Ndio.
Lakini ukisema Ufunuo 2:9 na Ufunuo 3:9 inasema kwamba kuna wale ambao wanajifanya kuwa Wayahudi lakini si Wayahudi, bali ni sinagogi la nini? La Shetani. Maana zamani ukiwa Myahudi ina maana unakuwa ni memba wa kanisa la nani?
La Wayahudi.
La Mungu.
La Mungu tu.
Si ndio eh? Sasa kuna wengine wanaingia kuwa Wayahudi lakini sinagogi la nani? La Shetani. Kwa nini sasa wanaitwa sinagogi la Shetani? Naomba nisome andiko hili.
Okay.
Nasoma hapa katika Biblia katika Marko sura ya 7.
Okay.
Marko sura ya 7 mstari kuanzia mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Hebu tuanze wa 6. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Ndio. Ndio. Naam.
Kumbuka nawaambia Wayahudi ambao ni watu wa nani?
Ndio.
Wa Mungu, kanisa la Mungu la wakati ule.
Ndio. Ndio.
7. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe ukiwa ndani ya kanisa la Mungu alafu ukafundisha maagizo ya wanadamu, unaabudu nani?
Na maabudu bure Mungu.
Bure. Hata kama una jina zuri, kama wewe ni Mkristo, sijui Msabato, sijui Mwanglikana, sijui Mkatoliki, jina zuri kabisa, Lakini utakuwa unaabudu nini?
Okay.
Bure. Anasema ninyi mnaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Okay.
Sasa kwa maana ukiacha amri za Mungu na kushika mapokeo ya wanadamu, ina maana unaabudu nini?
Unamwabudu Mungu bure.
Bure, si ndio?
Okay.
Sasa kwa nini wewe ukae kwenye eneo ambalo lina ukifuatilia fundisho halina uthibitisho nini kwa Biblia, na ukiwahoja hawa watu nakuwa nini?
Biblia.
Wakali. Kwani uwe mkali? Kama una fundisho la ukweli siweke bayana tu mdahalo.
Okay.
Na Yesu anasema kwamba tunahukumiwa kwa maandiko matakatifu. Ili neno ambalo nawaambia ndio litawahukumu siku ya nini? Ya mwisho. Sasa wewe unakuja na maneno mengine ambayo si ya Yesu. Na maana wewe unaingiza watu jehanamu.
Okay.
Sasa ukiona hivyo maandiko inaturuhusu katika 18:4 Ufunuo, tokeni kati yake, msishiriki dhambi zake wala mapigo yake.
Sawa. Hujanijibu swali langu. Mnajitoa sasa kwenye Ukristo, nyinyi si Wakristo tena?
Sisi ni Wakristo. Lakini katika ulimwengu wa utatu sisi nini? Sisi ni kikundi cha kizushi.
Okay.
Hiyo kidunia kabisa sisi si Wakristo. Kwa mujibu wa kipimo cha nini? Cha dunia cha Utatu Mtakatifu.
Cha dunia. Cha wanavyotaka Wakristo wao.
Ndiyo cha wanadamu.
Cha wanadamu, kipimo cha. Okay.
Ila katika kipimo cha kibiblia sisi ni Wakristo.
Okay.
Tena Wakristo wa kweli. Sababu tunaamini ile imani ya Yesu kwamba na uzima milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma.
Inaweza ikatokea labda wenzenu wakasema sasa jamani, hawa sasa sisi hatutaki wajiite SDA au waitwe SDA. Mtafanyaje sasa? Kwa sababu labda wanaweza kaona sasa hawa wanatuharibia hivi, ikija kuonekana hivi na sisi tukiitwa sio Wakristo, kuna zile faida tulizokuwa tunazipata kutokana na kuitwa Wakristo labda hatutazipata, kwa sababu hizo faida nimeziona zipo zaidi kidunia.
Okay. Hiyo ndio ishatokea tayari. Mpaka watu washafikisha mpaka polisi.
Okay.
Jina la SDA, Seventh Day Adventist, ishakuwa trademark.
Ndio. Okay.
Limesajiliwa chini ya utaratibu wa General Conference, makao makuu ya kanisa la Wasabato.
Okay.
Kwa hiyo ukilitumia hilo jina nje ya utaratibu wao utaingia kwenye shida.
Ndio. Okay.
Kwa sisi hatuhangaiki na jina.
Sio SDA tena.
Hata Wakristo zamani tunaweza tukawa SDA kwa maana ya imani.
Nazungumzia kwa jina lenu nyinyi mna SDA mnatoka.
Kwa maana ya utaratibu wa kidunia.
Ndio.
Lakini SDA nisema ni jina la kila mtu.
Okay.
Tuko pamoja? Kwa mfano, maana ya SDA ni wana marejeo ya pili wa Yesu.
Okay.
Na wakiamini siku ya saba kama sabato ya Mungu. Sawa?
Okay.
Sasa nani Wakristo tunasubiri Yesu kuja kwa nani?
Mara ya pili kuja kwa Yesu.
Sisi tunasubiri Wakristo wote.
Ndio.
Na maana hilo jina la Mkristo yoyote.
Ndio.
Mtu yutapokuwa na subira ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Huyu ana haki ya kutumia hilo jina sababu ana haki nalo.
Okay.
Na pia lina haki kwa mtu yote ambaye anashika siku ya Sabato, ambaye anaitambua siku ya nini? Ya saba. Ila kwa kuheshimu utaratibu wa kidunia, sisi hatutumii hiyo SDA.
Ndio. Okay.
Ila pia tuna nyongeza yetu. Sisi tunakuwa Seventh Day Reformed Church.
Okay.
Tuko pamoja? Ili tuweze kujitofautisha. Lakini ukiangalia majina tunagombania bure tu. Jina rasmi ambalo tunataka tuitwe nalo ni Wakristo.
Bas.
Hilo ndio jina la kibiblia. Hizi ni movement, SDA, Anglican, sijui Lutheran, na hizo ni movement ziko. Sijui Pentecost ni movement. Lakini sisi kama watu wa Kristo tunapaswa kuwa nini? Wa Kristo, yani watu wa Kristo kulingana na Marko 9:41.
Wakristo. Okay.
Tuko pamoja? Hilo ndio jina letu, tuhukumiwe kwa jina hilo. Ila tukiwa duniani hapa serikali itatuhoji kwamba nyinyi ni nani? Sawa, Wakristo wako wengi, nyinyi mko wapi?
Okay.
Lazima sasa tuseme sisi ni Seventh Day Reformed Church, kwamba tunaamini katika marejeo ya pili ya kwa Yesu, tunashika sabato ya Mwenyezi Mungu na amri kumi za nani? Za Mungu. Na tuna reform kurudi katika ule ukweli. Huo ndio utambulisho wetu.
Okay.
Naam.
Kuna jambo lingine hapa ambalo naliona. Ujue hizi taasisi kwa mfano kitaja Lutheran, Anglican, SDA, Roma, wanakuwaga wana vitu vingine ambavyo tayari wamesha establish. Kwa mfano unakuta labda kuna hizi sehemu za kijamii kama makanisa yameshajengwa, majengo ya makanisa, hospitali zimejengwa, mashule yamejengwa. Itakuwaje sasa na nyinyi mnategemea mje mfikie muwe na taasisi za hizo ambazo za kusapoti jamii hivyo, kwa sababu unajua mna watoto baadaye mtataka wasome shule, labda mtataka wasome shule ambazo wanafundishwa mafundisho kama baadaye utampeleka kwenye shule ya SDA, atafika pale atafundishwa fundisho la utatu, mtoto akirudi nyumbani tena unamshangaa wewe.
Ni kweli. Asema hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Wahenga wanasema tuna matarajio kufika huko. Na ukiangalia kule wenzetu kule Kenya mpaka sasa hivi wanashasajili shule
Mpaka shule tayari.
iko kwa ajili ya mambo ya hiyo kanisa, imani yetu hiyo. Na sehemu zingine wana muundo tu mzuri na utaratibu uko vizuri. Hata hapa tayari tumeanza utaratibu.
Na kwanza nilikuwa sijauliza hili swali. Ni mfumo wa Kitanzania Kenya au ni mfumo ambao na nyinyi upo universal? Ni watu wengi wapo kwenye hiyo reformed.
Ndio imani ya kukataa fundisho la utatu, reform, si ya Tanzania wala Kenya.
Reform.
Tena sisi tumekuwa tu juzi juzi hapo. Wako walishaanza miaka mingi. Hata huko Marekani washasumbua sana kanisa la Sabato. Kwa hiyo reform ni movement kubwa sana. Sema katikati hapa ilikuwa haina mfumo. Tuko pamoja eh? Sababu unakuta mtu wa kanisa hili wamefukuzwa huku, wamefukuzwa huku, wamefukuzwa huku, wao wanaongea huku, mpo kwenye harakati kama vile Wakristo zamani. Ilikuwa wanabidi wasali kwenye masinagogi ya Wayahudi au kwenye hekalu. Walipofukuzwa kule ndio wakafikiria namna ya kuanzisha utaratibu wao. Kwa sisi pia tulivyokuwa tunapata mihangaiko hii, tumeshafikiria kuwa na utaratibu wetu na ushaanza kazi.
Hii ya kwenu sasa. Kwa sababu najua matengenezo walikuwepo Masalia, ilikuwepo SDA yenyewe kabisa ambayo imenyoka. Tofauti yenu sasa nyinyi na matengenezo ni nini? Kwa sababu nyinyi mnasema ni matengenezo lakini sio matengenezo hao. Wala sio masalia. Sasa tofauti yenu nyinyi na hao wenzenu ni nini?
Subiri kidogo niweze kuweka off hapa kitu.
Sawa.
Sasa umesema kwamba tofauti ya mwanamatengenezo na masalia.
Tofauti ya wana matengenezo na wana matengenezo wengine wale, kwa sababu wapo wana matengenezo tena wengine ambao mnasema kuna baadhi ya vitu hamwendi sawa, alafu vile vile wapo na masalia.
Katika nasema jungu kuu alikosi nini? Ukoko. Waswahili wanasema. Katika movement yoyote mtakuwa na watu ambao wanafikiria vingine. Na hiyo pia ni uhuru katika imani.
Sawa.
Hata ndani ya makanisa yote utaona humu ndani kuna utofauti. Hata ndani ya Uislamu utakuta kuna Washia, sijui wa Madia, wa nini, lakini wote ni Waislamu.
Ndio.
Kwa katika ulimwengu wa matengenezo kuna watu pia wanajiita wana matengenezo pia. Na hatukatai mtu kujiita matengenezo, ingawa pia sisi hatupendi kuitwa nini? Wana matengenezo.
Okay.
Ila tumekubali hiyo feti yetu sababu tunavyoitwa. Mimi napenda kujitambulisha mimi ni Mkristo katika msingi huu. Sasa ni kweli kuna wana matengenezo wa Sabato wanaitwa Sabato Masalia. Ingawa hilo jina la matengenezo pia alikuwa kwao. Hao ndio wale walienda kupanda kule ndege bila passport.
Wale waliosema wanaenda kuhubiri kwenye mataifa ya Kiarabu.
Sasa hiyo ni imani yao ambao walifikiria wao. Sawa eh? Sasa hiyo hatusiki nao wala hatuwatambui. Nao pia wanaamini utatu.
Okay.
Tuko pamoja? Wanaamini nini? Utatu. Wako wengi tu. Hizi imani za kidini zina mambo mengi. Sasa pointi ambayo inakuwepo ni moja tu. Tunachokiangalia unatengeneza kwa lengo lipi? Tuko pamoja hapo? Alafu haya mambo hayahitaji itikadi kali.
Okay.
Yanahitaji ustaarabu, upendo na hatua stahiki. Kwa sababu imani sawa ina ugomvi kidogo kulingana mnavyotofautiana kiimani, lakini hatujaambiwa kuja kuleta ugomvi duniani au tuvunje kanuni za kidunia za msingi. Mungu ameweka utaratibu, kutoka kusafiri, panda punda, farasi, ndege ziko tumebuni wanadamu.
Mabasi.
Lakini kimiujiza labda itokee muujiza wa Mungu.
Okay.
Tuko pamoja, lakini hiyo si falsafa ya kiulimwengu huu.
Ndio.
Sasa hizo vitu kama hivyo sisi hatuendi kuvuka mipaka ya kibinadamu.
Okay.
Kwa tofauti yetu ni hii. Sisi tunatengeneza kurejea katika ukweli wa zamani, si kubomoa lile jengo la nini la zamani. Sasa kuna wengine wanafanya wana matengenezo, lakini ukiwaangalia hawaamini vile vya msingi ya nini, hii misingi 28 ya wasisi wetu hawaikubali. Wana imani zao wenyewe. Hiyo ndio tofauti iko hapo.
Nina swali lingine kwa sababu haya, kwa mfano nikisema Tanzania sijui kwa Afrika, makao ya haya makanisa yote yapo nje. Yote yapo nje. Kama hiyo SDA najua ni Marekani, Roman najua ni Italia, najua wengine wapo Ujerumani, wengine wapo Waanglikana ni Uingereza, Lutheran nafikiri ni Ujerumani, sijui ni Marekani, sina uhakika sana. Najiuliza hii wana matengenezo ya nyinyi, na nyinyi mna makao makuu, mna viongozi wenu, mna nani, au na nyinyi bado mpo, bado ni tawi lile lile la ile SDA ya kule Marekani?
Hapana.
Iko hivi, sisi hatuna makao makuu
Okay.
wala hatuna askofu mkuu.
Okay.
Tunaamini kuwa na askofu mkuu ni uasi.
Okay.
Tunaamini kuwa na makao makuu nini? Ni uasi. Kwa sababu hata wale waasisi wa zamani hawakutaka kuwa na makao makuu. Sema kila eneo liweze kujisimamia.
Okay.
Sababu mkiwa na makao makuu mtakuwa mnatengeneza mafundisho yale ya pamoja, si ndio?
Ndio.
Yakishuka yanashuka chini.
Chini yote inakuwa yafanyike kama ilivyo.
Kama likishuka kama uongo limeshuka.
Lote hilo ikishapitishwa imepitishwa.
Lakini sisi tunafikia hatua ya kutafuta umoja wa imani katika Biblia.
Okay.
Inawezekana upande mwingine ile fundisho wasiliamini.
Okay.
Kuna ile mafundisho makuu ambayo huwezi kutoka. Sababu nchi ya Mungu mmoja, hilo ni fundisho nini? Kuu.
Ndio.
Sasa kuna mafundisho mengine ya doctrine ndogo ndogo hizi, au wamegundua kitu fulani, wasibanwe. Tuko pamoja. Kwa mfano kama kanisa lile la mitume.
Ndio.
Kuna kanisa la Korinto, Korinto la Efeso, kanisa la sijui ya Yerusalemu na kadhalika.
Ndio.
Ila hakukuwa kuna kanisa moja linatawala makanisa, walikuwa wako sawa.
Mengine. Okay.
Yaani kwamba hata wale viongozi walikuwa ni equal, ilikuwa ni first among equal. Yaani maana yake kwamba unakuwa umechaguliwa kuwa kiongozi, lakini si kwamba unakuwa mkuu kuliko nini wengine. Unakuwa tu wewe ni wa kwanza katika wale viongozi. Kwa maana ipi? Kwa maana wewe umepewa kusimamia majukumu, si kwa maana wewe ni mtawala wa wale.
Basi.
Mtawala wa kanisa anatakiwa awe Yesu peke yake.
Okay.
Kwa ukiwa kiongozi, Yesu ashaweka formula kuwa mtumishi wa wengine. Sasa niambie leo, makanisa yote viongozi ni watumishi wa wengine?
Hapana.
Anatetemekewa, si ndio?
Ndio.
Hata viongozi wa makanisa wakubwa wakija hapa wanapokelewa na heshima ya serikali na msafara na kila kitu, na akiongea sauti yake inakubalika, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hicho kitu sicho hicho ambacho Yesu alifundisha. Mnaelewa mpaka hapo eh? Sasa sisi hatuna makao makuu, si Marekani au wapi. Kwa mfano kanisa la Tanzania.
Ndio.
Kanisa la Tanzania hili, hata mara nyingi tunapokuwa tunaenda kwenye mahubiri nasema kanisa la Dar es Salaam, kanisa la Arusha.
Okay. Okay.
Ujumla wake ndio kanisa la wapi? La Tanzania.
Okay.
Kanisa la Tanzania lina mamlaka kabisa kamili la kuamua mambo yake yenyewe, kama vile kanisa la Efeso lilivyokuwa na mamlaka nini kamili.
Ndio. Okay.
Hata Paulo alikuwa anaomba mchango kwa maskini wa Yerusalemu, si kwamba anasema jamani, imetokea order tueni michango, eti kwamba tueni michango yeni kule.
Mchango.
Hiyo ni shauri la makao makuu. Wanaomba, tuko pamoja.
Okay.
Kwa hiyo hakuna order ya toka Marekani, kutoka Kenya. Na pale Kenya wana utaratibu wa kikanisa.
Okay.
Lakini tunaungana wapi? Tunaungana katika umoja wa imani,
Okay.
na Yesu akiwa kiongozi wetu. Kwa hiyo hapa Tanzania kuna viongozi waandamizi ambao wanasimamia huduma hii na mimi nikiwemo.
Okay.
Si kwa maana ya kuwa wakuu wa makanisa, bali kama watumishi ndani ya makanisa.
Sawa bwana, tumeongea mambo mengi hapa, labda kama unataka kumaliza tunaweza tukamaliza.
Okay. Asante ndugu mtangazaji. Na la msingi labda tu nitoe wito kwamba sisi hatuna uadui na mtu yoyote.
Okay.
Sisi adui yetu sisi ni Ibilisi, ambao ndio adui.
Okay.
Mungu anasema kwamba ataweka uadui kati ya uzao mwanamke na uzao wa nyoka.
Ndio.
Kwa hiyo adui yetu ni nyoka, yule joka. Na joka pia ana wafuasi. Kwa sisi kama uzao wa mwanamke ambao ni watoto wa kanisa la Mungu aliye hai, na Yesu akiwa jemedari wetu, kiongozi wetu, Bwana wetu, tunakaribisha wote tuweze kutafuta umoja wa imani kwa maandiko matakatifu, si kwa yukumene kwamba tuanze kuondoa mafundisho mengine ili tukubaliane.
Okay. Ndio.
Sisi tunasimamia mafundisho kibiblia, na Biblia ndo msingi na kanuni yetu ya kwanza. Kwa hiyo tunakaribisha mahojiano.
Okay.
Kama unaona mimi ni muasi, njoo na hoja kwamba mimi we Massawe ni muasi kwa ABCD kibiblia. Kwa hiyo tukishakutana hivyo tutajenga msingi bora. Kwa hiyo mimi nawaheshimu kanisa la Wasabato sababu limenilea mimi. Nawaheshimu na wengi ni marafiki zangu, na sinaga muda wowote wa kwenda pale kulitukana hilo kanisa hata kidogo, ila pia napenda tu kuchallenge kwa hoja za kirafiki kama ninavyo challenge Waislamu, ninavyo challenge makanisa mengine na imani zingine.
Sawa.
Na la pili, sisi kama nilivyokujibu maswali yako ni kwamba sisi si kanisa la ambalo lina utaratibu.
Okay.
Tuna utaratibu, tuna vituo vyetu vya ibada. Kwa mfano hapa Tanzania tuna Dar es Salaam, kuna kituo kiko hapa ambapo sasa una Neogen iko hapa kwenye ofisi hii ya kanisa, na pia tuna Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Rombo, Nyakanazi, kuna viongozi kule na vituo vyetu vya ibada.
Okay.
Kila Jumamosi kuna ibada. Kwa utaratibu uko. Kwa hiyo mtu yeyote akitaka kujiunga na sisi au akitaka kujifunza zaidi pamoja na sisi, namba yangu ya simu inapatikana kwa 0757 72 25 57. Narudia tena 0757 72 25 57. Kwa ukija njoo tuhojiane, na kesho tutakuwa na ibada hapa ya Sabato, tutajifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi tuko huru, tuko free kwa maana hiyo kwa Kiingereza, na tunakaribisha mtu yoyote, na tuna huduma ya mafundisho, tuna huduma ya ubatizo na mengineyo kama hayo. Kwa namba hiyo mtakipiga atanipata na nitampa full data.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.